Kwetu pamenoga.
Mtaa kwa mtaa, mtaani kwetu kumenoga.
Mimi ni mwenyekiti wa soko Kigamboni Ferry, kwa jina naitwa Ali Musa Utali. Katika uongozi wangu nikiwa kwenye mwaka wa 6, kuna kazi ambazo tumezifanya sisi kama viongozi wa soko la Ferry ambazo tulizoshirikiana na mwenyekiti na uongozi wa mtaa kuanzia mwenyekiti na katibu, hata kata walitusaidia utengezaji wa kalo la kutupa taka, kwa sababu mara ya kwanza taka zilikuwa zinazagaa tu. Tukawashauri watu wa mtaa kuanzia mwenyekiti na katibu wake na hata watu wa kata. Baada ya kuwashauri, tukaambiwa kama ninyi mna uwezo wa kujitegemea kulitengeneza hilo kalo, mtafanya tukishirikiana na serikali ya mtaa. Tukamaliza. Kwa hiyo taka zile hazizagai ovyo.
Taka zinatolewa kila usiku na mkandarasi hupita asubuhi kukusanya taka hizo na kuzipeleka dampo. Trip ya kwanza hufanya uondoshaji wa taka ngumu kupita mitaani, lakini trip ya pili huwa anapita kwenye soko.
Mimi naitwa Adamu Mohamed, ni mfanya biashara mdogo mdogo, nanunua samaki upande wa Kigamboni Ferry pale, navusha huku nauza kama hivi. Kama hivi, nachukua jodari wakubwa na katakata vipande, nauza pisi 2500 kila pisi. Na vile vile kuna samaki wengine hapa ambao kama hao ni changu hapa, fungu kama hivi shilingi 10,000. Alafu kuna mmoja mmoja kama huyu shilingi 6,000.
Hili jengo la mamalishe limejengwa na mwekezaji ndugu Bwana Huseni. Amejenga hili jengo, wamekaa wafanyabiashara pale mamalishe ambao wanafanya biashara zao kila kizimba wanalipia. Wanalipia kizimba kwa shilingi 2000 kwa kila siku, ambapo mpaka mwisho kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Itakaofika amemaliza kulipa gharama zake za ujenzi wa jengo hili, basi jengo hili litarudi katika serikali au ya halmashauri ya manispaa Kigamboni. Hapa tuna changamoto moja nyingine kubwa sana, na ningependa changamoto hii muichukue kiuzito kabisa. Pamoja na yote ambayo umeyaona tumeyafanya, yamefanyika kwa macho, umeyaona mwenyewe na mengine ambayo yanaendelea kufanyika. Tuna changamoto pindi mvua inapokuwa imenyesha. Mvua inapokuwa imenyesha, kusema kweli, changamoto kubwa ya maji kutokuwa na uelekeo. Maji yanatuama, yanasababisha hali kwamba wafanya wanunuzi kutokuweza kufika katika sehemu zetu za nini za biashara kwa sababu ya kushindwa kupita, maji yamejaa na matope pia. Kama mnavyoona, amelazimika kufanya ujenzi usio rasmi, yani ujenzi ambao hakuupangilia kuweza kuzuia yale maji yasiweze kwenda kuharibu biashara zake. Hii ni kutokana na hali ambayo kule maji kwa mwanzo imeziba, kwa hiyo maji hayapiti kwenda kule. Hapo mwanzo ambapo huu ujenzi ulikuwa haupo na mabati yalikuwa kama hivi hajaziba, yalikuwa maji yakipita hapa yanakwenda. Lakini kama mnavyoona watu wanajenga viwanja vyao na tunakosa kuwa na kauli kwa sababu ni mtu ambaye anafanya ujenzi katika eneo lake, lakini imekuwa changamoto kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo nafikiri nazo hizi ni changamoto zingependa zieleweke kwamba basi kwa wanaohusika, kama watakuwa wameipata taarifa basi waweze kujua kwamba tuna changamoto hiyo, kwamba miundombinu ya maji hatuna. Mvua inavyoonyesha kusema kweli maji pa kuelekea hakuna, na sababisha kuzoofisha biashara na hali ya kupelekea pengine hata kulipa zile kodi mbalimbali kama ushuru wa halmashauri na mambo mengine kama hayo, hata kuweza kama unavyojua hata hizi biashara asilimia kubwa mitaji yetu ni midogo, na wengi waliopo wanafanya biashara kwa mitaji ya kukopa, yani kwamba anakopeshwa biashara anauza ili apate pesa aweze kumrudishia mwenyewe mwenye mali yake.
Hili soko tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipobuni au lilipobuniwa, matokeo yake soko limekuwa zuri. Nasema kwa sababu eneo letu tu la soko kuna mengine madogo madogo yaliyojitokeza kwamba limebanwa, lakini bila kubanwa ili nilikuwa na uhakika kabisa tungekuwa na soko linaloitwa la wilaya hili soko, kwa sababu ni soko ambalo lina mchakato mzuri, lina mwelekeo vizuri, unaona.
Hao viongozi tunaowazungumza hao ni viongozi ambao tunashirikiana nao vizuri kwa juhudi zao wao na akili zao na akili zetu sisi, kwa sababu uongozi lazima uwe na akili za kujiongeza. Unaona? Kwa hiyo soko letu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri tunakoenda si kubaya, lakini tungeomba kidogo hali ya mzunguko wa shilingi. Mazao ambayo hapa yanaletwa, mihogo, viazi mbatata, viazi mbatata na mazao matunda, matikiti, mananasi na humo mengine kama vile unaweza kukuta embe, kwa sababu ni soko ambalo na uhakika pasipo kubanwa na majengo haya yaliyozunguka, hata wenyewe wilaya wanajua, tungekuwa mbali, soko letu lingekuwa la wilaya kubwa. Lakini hata hivyo, ndugu mwandishi, tunashukuru tuko mbali, kwa sababu watu wanakuja, wanatoka mjini wanakuja kununua, watu wa Kigamboni, wengine wanatoka Mji Mwema na sehemu zingine. Unajua sasa hivi ni uhuru wa binadamu, wanakuja kununua, wanaenda kutumia majumbani kwao. Aidha siku zile za Jumamosi watu wengi wanakuja kununua soko, tunafanya kazi, lakini tatizo bado liko pale pale la kidogo fedha zimetaitiwa kidogo. Tungeomba mzunguko uwe mzuri kidogo.
www.serikalizamitaa.co.tz.
Sisi ni Tanzania mpya.